Watu wamekuwa wakiniambia nisimame. Sasa kama unataka video zangu za kusimama, pitia kwenye ukurasa wangu wa Softena 100, utaona video ambazo nimesimama. Wewe zitafute, zipo japo ni chache, lakini zipo. Mimi napenda kukaa, ndo napata amani na ninapata confidence. Kwa hiyo usinilazimishe kusimama kwa sababu tu unataka wewe nisimame. Hata nikisimama utataka nikae. Kwa hiyo naomba tuendelee hivyo hivyo. Hiyo ni moja. Mbili, kuna watu wana tabia, unakutana na mtu kwa mara ya kwanza au mtu anakuona kwa mara ya kwanza anaanza kukushauri, jamani, kwamba sijui nini, unapofanya hivyo unajishushia heshima. Jamani, sidhani niwaambie kitu. Hamkuwahi kumjua mtu, ukuwahi kumjua mtu kabla, leo unamshushia heshima. Aliyokuambia aliwahi kuwa na heshima nani? Unataka kumfundisha ustaarabu? Acheni watu waishi maisha yao. Mbili, ni ushauri wa kimaisha. Mtu kama hajakuomba ushauri wa kimaisha, usimshauri. Usimshauri chochote kwa sababu hajahitaji. Unamwona mtu anafanya biashara zake, anafanya kazi zake, unaweza kumwambia ili uweze kupata mafanikio au ili uweze kufika mbali, fanya hivi. Wewe hizo mbinu za kufika mbali, kwa nini usiziapply kwenye maisha yako binafsi ufike mbali? Mbona bado unasindikiza wengine tu? Wacheni watu wafanye mambo yao. Hamjui watu walikotoka. Watu wametoka mbali. Mtu alikuwa kwao analala chini, analala kwenye zizi la ng'ombe pamoja na mifugo. Leo mtu amejipata amenunua kitanda chake cha chuma, unaanza kumwambia unataka afike mbali. Afike mbali wapi zaidi ya kulala kwenye kitanda cha chuma? Mwacheni mtu akayamjui historia za watu. Tabia kushauriana eti ili biashara yako iende mbali, fanya hivi, fanya hivi. Umejuaje haijafika mbali? Tuwe na shukurani. Ndio maana wakati mwingine hata dua zetu hazijibiwi, sala zetu hazijibiwi kwa sababu ya kumkalifisha Mungu na kumkwaza kila siku. Mungu amekupa mengi, Mungu amekupa pumzi, Mungu amekupa afya njema, Mungu amekupa kazi zinaenda vizuri, hata kama mshahara ni shilingi ngapi. Shukuru, ulikuwa nao. Unaanza kufikiria sijui unataka uwe kama Bill Gates. Hicho ulichopewa shukuru. Nenda tembea kwa mwendo wako, tembea kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Mambo ya kujidai eti unashauriwa, unaanza mara sijui weka sijui nini, nenda kakope sijui nini, ndio watu wanapofeli huko. Fanya vitu kwa namna zako. Mungu ana hekima sana. Sasa wewe unakuja unayumbishwa yumbishwa tu ili uweze kufika mbali, fanya hivi, washauri kibao sijui. Sikiliza sauti ya Mungu, sikiliza Mungu anakuambia nini. Fanya kile kitu kwa utashi wako, achana na maneno ya watu. Sijui fanya hivi, fanya, washauri kibao. Fanyeni vitu kwa utashi wenu ili ufike mbali. Mbali wapi? Watu unakuta wengine tuko tunalala nyumba moja na mbuzi. Leo tunafika mjini tumejipata, tumejenga room moja au unaishi chumba kimoja, unaweza kulipa kodi. Wapo ni mbali, umeshatoka wewe. Usikubali kukatishwa tamaa.